Kuintercede intersection maana kama niko naomba na hata nikiwa msoko niko naujisha biashara yangu, lakini napaswa kuombea ndani yangu ya roho. Kwa sababu msoko alitaya baba yetu mambo ya msoko. Amen, amen. Hautawezi kuomba kwa sababu huku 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 havitakuya, lakini omba katika roho, kwa sababu Mungu anaangalia ka roho. Omba katika roho, hata kuna uzisha intercede, omba mu roho, hata kuna bulula gari pa barabara, omba katika roho yako. Hautakuwa barabara Baba Mungu mikono uni, hapana, hapana, ile hapana. Omba katika roho yako. Amen, amen. Hata katika batoto wako pia nafanya makelele munyumba huko na huko, lakini jiconcentrate, omba katika moyo wako. Lakini kama tunakuya hapa tunakusanyika kwa macho ya Mungu, tunawezi kuomba, Mungu atatusikia kwa sababu hatuna msoko, hatuna pale pale. Amen, amen. Mungu anatuomba, lakini Mungu eko besoin na kusikia maombi ile kunatoka ndani ya mioyo yetu. Amen, amen.
Amen.
Ndani, katika ndani. Hata ukiomba lakini itoke katika ukweli. Roho na ukweli. Roho inakuwa Mungu, ukweli unakuwa Yesu, kama vile mtumishi alituambia pale. Amen, amen. Njoo kile mtumishi wetu alitufundisha ya kusema tukwe tuko naomba katika roho, maana katika Mungu ni roho. Tuombe katika roho. Tukwe na Mungu wetu. Amen, amen. Asante mhubiri wa siku za leo, kwa sababu mwingine atatoka pasa anatoka Tanzania tushanze kuomba nguvu. Tuchanseka anasema tushanze kuomba nguvu, kumbe tuomba nguvu ni hapana kule. Ni mtumishi anaomba, anahubiri neno la Mungu inakuya, ni Mungu anasema ndani mwake, anatuonesha namna kuomba. Ni Biblia inasema ukitaka kuomba na baba yako, ingia nyumba yako ya upekee, ufunge mlango yako uombe. Amen, amen.
Amesema Wafarisayo waliomba kwa kujionyesha.
Amen, amen.
Na vile umesema ni vizuri, unapoomba wewe unaongea na Mungu, wewe hujionyeshi na hakuna mashindano nani na.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ndio, unasema mzuri sana. Mungu akubariki baba yangu. Boba alianza kuona njia baba kujionesha, kujionesha. Amen, amen. Si atu tusikuwe na ile tabia hapana. Amen, amen. Asante sana papa, Mungu akubariki kwa sababu unatuonesha njia ingine ile na tunawezi kuomba. Asante sana, Mungu asifiwe. Oh, tunapita kipande, tunakuwa kipande ya tunaona sanduku yetu pale, ni kipande ya kutoa sadaka. Ule kuna sadaka yake atakaribia kule anaweka.
Bwana asifiwe sana. Basi tulikuwa tunaongea mambo ya picha za familia. Nimesema ya kwamba muundo misingi yetu ni ya kwamba hii kanisa ni familia. Amen. Sio kuabudu tu na kwenda, lakini tunapenda kujuana zaidi na pia tunapenda kuwa familia kabisa kabisa kabisa. Na hii kanisa miungo misingi yake ni familia. Kwa hivyo unapokuwa hapa ujue ya kwamba wewe ni familia pamoja na familia nyingine, wale ambao wanakuja asubuhi na sisi pamoja tuko kitu kimoja, tuko familia. Kwa hivyo tulikuwa na shida ya kamera na mwenye kupiga picha ameniambia sasa amepata kamera. Kuna kamera yake ambao mwenye kushughulika kupiga picha za familia. Sasa tungependa kujua ni wangapi ama ni nani akina nani ambao hamuko kwa picha za kanisa direct, the church directory. Wewe hujapigwa picha, tujue ni wakati gani. Kama Sunday utapatikana, na tunahitaji wale ambao watakaopigwa picha za kifamilia ambao itaingia kwa directory ya kanisa. Muje first service ama muje mapema kidogo. Yeye hupenda kupiga picha wakati kanisa halijaanza. Kwa hivyo lazima muwe hapa, labda mmefika saa 4. Mmefika saa 4 hapa ili mpigwe picha asubuhi kabla yeye hajaingia kwa kanisa la kwanza. Kwa hivyo kama mtanijulisha ama mtanijulisha ndugu Samueli, Papa Samueli, ambao watakuwa tayari, tujue ni akina nani watakuwa tayari na familia zao, mkuje saa 4 ili tujue ni familia ngapi watapigwa picha, na Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Na pia nashukuru sana, nipende kushukuru kwa niaba ya ndugu Samueli pia na kanisa hili la pili.
Thank you.
Asante sana Danieli kwa pia kutembelea, kutuletea neno.
Na tumekosa mke wako. Amen. Nafikiri pia ako salama na pia utampelekea salamu zetu za upendo na
Na usituchoke, uendelee kututembelea mara kwa mara.
mara kwa mara. Na pia leo jioni kuna hymns, kuna wale ambao makanisa mengi yanakuja hapa jioni saa 7 o'clock na wanakuja tunaimba nyimbo za hymns kama zile za tenzi, nyimbo za tenzi, lakini ni Kiingereza.